Sakata la Tuisila Kisinda wa Dar es Salaam Young Africans bado limeendelea kuwa ni gumzo kubwa sana. Unafahamu kwamba siku ya jana TFF waliweza kuja na ufafanuzi wao kuhusiana na mchezaji huyu ambaye alitokea pale kikosi cha Dar es Salaam, I mean cha RS Berkane na kuweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kutoka pale Dar es Salaam, na leo anashuka dimbani kucheza dhidi ya kikosi cha Azam FC. Na Tuisila Kisinda, je, atacheza kwa siku ya leo? Ni kwamba tayari kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wenyewe wameweza kuja na majibu yao na kuweza kusema kwamba Tuisila Kisinda ni mchezaji wao na atacheza CAF kama wakiingia hatua ya makundi, kwa kuwa utaratibu upo wazi, na atacheza pia ligi ya ndani kwa kuwa walifuata utaratibu. Na hapa Sadi Kawemba, mkurugenzi wa mashindano wa Dar es Salaam Young Africans, jana kupitia Sports Extra ya Clouds FM aliweza kufunguka mengi sana kuhusiana na Tuisila Kisinda, na hivi ndivyo ilivyo.
Tumemtangaza Tuisila Kisinda saa ngapi? Tulisema saa 5:59 ya siku ya mwisho ya dirisha ambayo ni within the window. Na window inafungwa saa 6 kamili. Mpaka tunamtangaza Tuisila Kisinda tayari details zote na kila kitu kilichofanyika kwenye mifumo yote ya usajili. Sasa kosa letu liko wapi kama club?
Pengine Sadi Kawemba, unaweza kuwaeleza pia Watanzania ambao wanafuatilia sakata hili nini ambacho kimetokea, haya yote yaliyotokea mpaka yanazungumzwa kwa hivi sasa?
Ndio tuwaulize watoe hiyo taarifa, maana taarifa yenyewe haikuwa kwa Yanga, ilikuwa kwa vyombo vya habari. Yanga tumepewa taarifa gani? Kwa hiyo sisi ni wadau na sisi ni sehemu, kwa hiyo tunapewa taarifa kwa vyombo vya habari. Naweza kupewa taarifa rasmi.
Mnatakiwa mpewe taarifa rasmi.
Taarifa rasmi ndio inakuwa vyombo vya habari, wakati sisi katika usajili huo tumesajili kwenye mifumo na details zote ziko sawa kwenye mifumo, na ndio maana tuli log in, na ndio maana TFF waliomba ITC kutoka Morocco na Morocco ka release ITC. Huwezi kupata ITC kama haikuombwa ndani ya muda, na huwezi kuomba ITC kama sisi club hatuja initiate kwamba tunahitaji huyo mchezaji. Sasa kama kulikuwa na tatizo la kikanuni, kwa nini urequest, kwa nini uiombe hiyo ITC na ukijua kwamba hiyo ITC ikifika nchini mchezaji hutamruhusu acheze? Nadhani kuna maswali mengi kuliko majibu. Kwa hiyo tuache wanahusika. Kwa maana hiyo Yanga, hiyo sio swala la kutuweka sasa hivi kwenye mjadala. Swala kubwa sasa hivi sisi tuko focus na michezo ambayo tunayo mbele yetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, alafu hiyo swala litazungumzika baada ya kumaliza shughuli ambayo iko mbele yetu.
Kwa maana hiyo, Sadi Kawemba, mpaka hivi sasa bado mna imani kwamba Tuisila Kisinda anaweza kuitumikia Young Africans katika michezo yake?
Sio kwa imani yetu, kanuni zinaturuhusu kumtumia na ni muhimu kwamba jamii ikafahamu hivyo. Sasa hayo mengine hatuwezi kuyazungumzia. Kwenye mfumo wa CAF tunajua kwa very clear kwamba tumemuingiza, lakini tunajua kabisa kwamba hatumiki kwa mechi za awali, anatumika kwa mechi iwapo sisi tutashinda kwenda kwenye group stage. Mifumo ya CAF iko namna hiyo. Kwa mifumo ya ndani tumekwenda ndani ya usajili wa kutumika ndani. Kwa hiyo kama kuna jambo lingine nje ya hapo, tunatakiwa tuelezwe kiutaratibu kwamba tatizo ni nini, lakini kama klabu kwamba Tuisila ni mchezaji ambaye tumemshamsajili na yuko kwenye taratibu za kwetu, na ndio maana taratibu zote zinaendelea na hazisimama, vibali vyake vya kazi na nini vinaendelea, na tayari tu kwenye process hizo. Kinachofuata sasa hivi kwetu ni kuona kwamba tunacheza mechi kesho with or without Tuisila. Tunacheza Champions League, sio haimo kwenye program ya Champions League kwenye game zote mbili.
Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.